Good afternoon, good evening, good morning, everyone. Tangu nianze kuwatch Senior Dave, sijaiona akishikwa na shetani. Sijaiona shetani akitawala Dave. Hawa waganga wameungana. Uncle wa Champe, Ngoko Wangole and Ndolo wameungana na Senior Dave. Wewe asiyesikia la wakuu avunjike guu. Sikizanga mafans wako wakikwambia kitu, wacha kurusha mkono, wachanga kurusha mkono ati hii utaki. Wewe unaomba, unaita jina Jesus Kristo, Jesus Kristo, yaani unaita Mungu kwa ile roho ya nje, lakini ya ndani, kusema kweli, hujui Mungu. Najua wengine wataanza kunirushia maneno, abuse me at your own risk, but this is just a free advice to senior. Sikizanga mafans wako. Hii uganga si ya mtu mganga moja, hujarogwa na mtu mmoja. Uzuri uko na power, power of Jesus always work with you. But hii uganga si ya mtu mmoja. Nataka nikwambie hivyo. Hii uganga ni ya watu tatu. Ngoko Wangole, Ndolo and Uncle Wachampe. These people want to make sure that studio yako umefunga kabisa. Uncle Wachampe anakuroga kwa sababu wewe ni umeweka Champe hapo unamlipa 30K, which is anaona wivu mbaya sana. Ndolo anakuroga kwa sababu ulienda na vijana pale akampiga akiwa mgonjwa. Ngoko Wangole anakuroga juu unasaidia Tom na Taki. Sasa hii kazi inakuwa ngumu, na ukiambiwa kitu usikiange. Kai, kai, kai. Senior Dave never listen to his fans, never read comments. Fans wako walikwambia jana vizuri, ita pastor. Mimi nimekwambia ita pastor. Call pastor. You didn't hear. Umesema vizuri hapo. Mimi sasa sitakuitia pastor. Kumbe unadhani wewe ninaongea, kumbe shetani ndio anaongea. Mimi sitakuitia pastor. Sitakuitia pastor. Tulisema hivyo. You said that very well. Mbona huwezi ita pastor wakati wa shida? Very wrong. You could have called pastor venye mafans walikuwa wanakwambia. Do you think wakati ulisema watu wasikuambie uite Riaga, do you think Riaga hakuona hiyo video? Maybe Mungu wake alikasirika. Wale wanaamini kwa Riaga ya kwamba Riaga is a powerful man of God, people like me walikasirika. So I want to give you free advice, my best friend Senior Dave. What you should do, jifunza kuomba. You need to be Delivered. Uombe kwa ukweli kutoka kwa roho yako, na ukiambia kitu na sahii wafans wako wamekuombea, wamekuombea, wamekuombea. Don't allow devil to control you. And hizi malive za usiku will give you problems. Can you shut up and stop these lives za usiku for a while? Just stop them for a while. Devil like walking at night. Ukiangalia hizi mambo zote, Ndugu Wangole walk at night than mchana. So I was suggesting, or I was requesting you as my friend, stop live za usiku, sikiza maoni ya fans wako na omba Mungu kwa ukweli, hiyo mambo itakuwa sawa kwako. Lakini usichukue hii mambo rahisi. Hao watu watakuroga, watakuroga kabisa, kwa sababu the moment wamekuroga watajua kwamba ndio watajua wamekumaliza studio yako. Na wamejua hata wakiroga hao wakina Champi, wakina Jeremy, wakina huyu director yako, wakina hao watu wengine, utajua ya kwamba bado hawajamaliza studio yako, so they want to deal with you. Before that, weka pastor karibu na yeye na wewe, hata kama unamlipa, manake pia lazima atake yeye pia anakula, kuna bibi na watoto. Hata kama unamlipa, tembea na pastor. In whatever you are doing, walk with pastor. Walk with pastor, because you still don't have power in you. You are not like Riaga. You are not like Riaga. You still don't have power to send devil away. Without those fans ambao wamekuombea, without that director yako ambaye amekuombea, mambo ingekuwa mramba hapo. Na hajaenda, Satani hajaenda. So if you have been told something with your fans, you need to take it serious. Please. That is just a beginning. Mambo bado zitachemka. That's just the beginning. Mambo bado zitakuwa noma. Call pastor in whatever you're doing. Kama uko na live ya usiku, hakikisha umeita pastor hapo na uombe kwa ukweli. Don't call fan to pray for you. Don't call someone to pray for you. Wewe mwenyewe omba. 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 Anita pia jifundishe kuomba. Mimi sijaiona Anita akiomba. Ombeni. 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 Please, senior, you are my friend. Asiposikia la wakuu vunjika guu. Sikianga mafans wako. Hapo kuna watu wakubwa wamekushinda na miaka. Just get them what they are telling you. If you've been told to do this, do it. Usi, don't bring so much complaint. That's the only thing I can tell you, my friend. Change and put God first kwa ukweli. Otherwise, if you're watching this video for the first time, kindly subscribe. Don't watch without subscribing. Otherwise, let's meet the next episode.